Kweho atumia malago akutema kisha vimunalola serikali ya kwewe kulola ina shida atena kamwisho naye vilongozi ya kweho atumia malago.
Achehe. Ache hoya.
Eneo la Pwani limetambulika kwa tamaduni na mila zinazofuatiliwa na makabila mbalimbali haswa ya Kimijikenda. Vilevile, jambo ambalo limehusishwa na makabila hayo ya Kimijikenda ni uwepo wa kaya, sehemu ambazo wakuu wa makabila hayo huyatumia kwa mikutano na maombi ya kitamaduni. Takriban kila kabila katika jamii ya Wamijikenda huwa na sehemu hiyo takatifu ambapo wakazi huonyesha unyenyekevu wao na heshima kwa kaya hizo.
Unahasa koma ya bimboro fungo kumala kuhasa naye hase. Unahasa koma ya fundo wa muramba kumala kuhasa naye hase.
Lakini licha ya kaya kufahamika kwa matumizi yake ya maombi na ibada mbalimbali kulingana na kabila, kunayo kaya moja ambayo imekuwa ikitumika kama hifadhi kwa wazee katika jamii inayojulikana kama Kaya Godoma. Ni katika eneo la Mlima wa Ndege, kaunti ya Kilifi, ambapo kaya hii ya takriban ekari 16 iliyopeanwa na mmiliki wa kibinafsi, sehemu ambayo imegonga vichwa vya habari kwa kuwa ndiyo hifadhi pekee ya wazee kutoka kwa kaunti hii wanaotuhumiwa kuwa wachawi. Hali hiyo ndio ilinipa msukumo kutaka kubaini haswa ni yapi yanayojiri katika kaya hiyo na hali halisi ilivyoko katika mandhari ya kaya hiyo. Harakati zangu za kuelekea katika kaunti hiyo ya Kilifi hazikuwa rahisi kama nilivyodhania. Ni baada ya safari ndefu ya zaidi ya kilomita 100 kutoka mji wa Mombasa ambapo tunawasili maeneo ya hapa ya Mlima wa Ndege, ambapo ni kilomita 10 tu tufikie kambi inayohifadhi wanaodhaniwa kuwa wachawi ambayo inajulikana Kaya Godoma. Baada ya takriban nusu saa hivi tuliwasili katika kaya hii ya Godoma, ambapo kulingana na mandhari yaliyopo nje ya lango lake ni ishara tosha kuashiria sehemu hii imepewa heshima ya kiwango cha juu na jamii ya eneo hili. Hapa tunakutana na Mama Kache ajuza ambaye shughuli yake kuu ni kutazama anaingia katika kaya hiyo na kutupia macho shamba lililoko pembezoni mwa boma hilo linalodaiwa kuwakimu wazee wa kaya hiyo kwa chakula. Waneni walinena kuwa ushikwapo shikamana, na kwa hilo sikuwa na budi ila kufuata masharti yaliyowekwa kabla ya kuingia ndani ya kaya hii. Na kama mwenyekiti wa kaya hii Emmanuel Katana anavyotuarifu kuwa ni lazima kwa mtu yeyote yule mwenye kuingia sehemu hii kuvua viatu.
Kwa kweli ni kwamba hiyo ni sheria ambayo imewekwa kama ni sheria. Manake ni kama vile unavyoingia kwa msikiti lazima uvae viatu. Kwa hivyo tunadumisha usafi, kwa sababu pengine mtu anaweza kwenda kwa ameenda kwa njia nyingine ambayo sivyo huko nyumbani. So akifika pale lazima avue vile viatu aviache pale. Hiyo ni mila na pia ni sheria.
Tunapoingia kaya hii yenye kutoa hifadhi kwa takriban wazee 19, wanatukaribisha kwa moyo mkunjufu, ila nyuso zao zilionekana kuelezea hisia tofauti. Ni wazi kuwa uwepo wao hapa sio wa kufurahia, ikilinganishwa kuwa wametengwa na jamii zao, sawia na maisha yao kuwa hatarini kwa wale wanaowashtumu kuwa wachawi. Kahindi Ngoka Mramba, mzee wa miaka 81, ambaye pia ndiye mzee wa kwanza kuingia kaya hii, Anatufafanulia madhila aliyopitia kabla ya kujiunga katika hifadhi hii iliyoanzishwa na Mangi Charo Mitsanze ambaye kwa sasa ni marehemu.
Nimekuja hapa Kaya Godoma kwa matatizo ya bibi yangu na watoto wangu. Na matatizo hayo ni bibi yangu alishikana na watoto wake akanambia ni mchawi, na mimi vile ni ambayo si mchawi, kaenda kwa chifu kumwelezea, ukaja mpaka kwangu nyumbani wajazungumza, nikatoa pesa 17,000 sababu nasikia uchungu vile naambiwa ni mchawi na mimi si mchawi.
Kaya hii hapo awali iliweza kutoa hifadhi kwa wazee zaidi ya 25 wakati marehemu Mitsanze alipokuwa hai na kuwakimu kwa mahitaji ya kila siku, ila mambo yalibadilika tangu kuaga kwake.
Zamani alikuwa huyo mwenyewe yuko, tulikuwa shida za hapa haziwezi si nyingi, sababu mwenyewe akiona kunaingia shida yeye anaitatua. Lakini tangu afariki mpaka sasa tuko tuna shida kubwa sana, sababu alikuwa mwenyewe wakati wa umeme wa maji, yeye anunua maji anatuletea hapa, chakula anatuletea. Sasa alipoondoka bado tuna shida. Shida ni chakula hatuna, maji ni shida.
Taswira ya uchochole, ukame na hali ngumu ndiyo maisha wanayokumbana nayo wazee hawa kila uchao, bila ya matumaini ya siku njema, haswa wakizingatia kuwa tegemeo lao kuu ambaye alikuwa Mitsanze hayupo tena. Hata hivyo, licha ya tuhuma hizo za wazee hawa kuwa wachawi, ambapo wamezipinga vikali, kuna wale ambao hifadhi hii imekuwa nusra kwao dhidi ya mikono angamizi ya binadamu. Kama anavyotuhadisia Jumwa Kaluma Msunye, kisa chake cha kuponea kifo baada ya kugunduliwa kuwa mchawi na kuokolewa na polisi. Kaya hii ndiyo imekuwa makao yake maalum baada ya kulishwa kiapo cha kutotekeleza uchawi huo tena.
Haya haha be farafani mapilisi haha kwa habari ya utsai
Hapa nililetwa na mapolisi kwa tuhuma za uchawi na nikawacha mikanju na mashamba niliyoachiwa na mume wangu.
na munda mikanju yangu niriyolea na mulumangu. Vikara ayaho ye mwanangu mukulu ndizho ana anae naye bo anae ndo maremera kunalaga. Haya nazo nyumba zangu zaochwa zosi kulengana na zho kwamba mutsai na mukaza mwanangu ni mukongo.
Mtoto wangu wa kwanza na watoto wake wanataka kuniua, nyumba zangu zote zilichomwa kwa sababu ati mimi ni mchawi
Bo ukongo ndimire mugwiza wa kuregera mikono, mishiha kuregera yosi k'aihenda kazi.
na nilimroga mkaza mwanangu nikamshikisha ugonjwa wa kulegea mishipa ya mikono na miguu,
Kwa vizho zhenye ni we hawe uwe ndio umulogaye mama. Ye mama achangira mutsangani nawe undangira.
na kwamba wewe mama ndiye uliyemroga, na ikiwa ataingia mchangani basi na wewe utamfuata huko huko.
Wengwa malo kugwa kusukumwa, wengwa malo kugwa.
Kufukuzwa, kuanguka, ndiposa watu wakatokeza na kusema ni afadhali twende naye kaya akakae huko.
Be kazi ni k'umi haha hundakala bule baha fwende naye kaya yuyu akakeresi kuko.
Hata hivyo, licha ya Kaya Godoma kuwa hifadhi kwa wazee hao, changamoto za kimaisha hazijaonekana kupungua, huku wengine wakidai kuwa hali imezidi kuwa ngumu kwao.
Be Mitsanze were anabambanya, Mitsanze were anabambanya kila kitu, chakurya anakitengeza, angine atengeze virya chakurya hunapata madzi.
Mitsanze alikuwa anajitahidi kwa kila kitu.
Mitsanze were iye anadima akagapigira simu kisha gakarehwa ganasaidika.
Chakula, maji yana shida, lakini akapiga simu yakaletwa.
Ela hangu kwenda iye Mitsanze be vidzauya vina ut'u were kutatiza vichache.
Lakini tangu afariki basi tunatatizika sana.
Ingawa madhila hayo yanaonekana kutoepukika, wazee hawa hawana budi ila kumwelekea Maulana na kufanya maombi ya kitamaduni, japo kupatikane amani na maelewano ili mauaji miongoni mwa jamii yasiendelee.
Najo vina vishuke taireni taireni.
Za Mulungu, za Mulungu, taireni za Mulungu. Haya haya, amani.
Licha ya wito wao wa mara kwa mara kwa serikali ya kaunti ya Kilifi na hata ile ya kitaifa kuitaka kuwasaidia katika kuwapa misaada ya chakula na mahitaji ya kila siku, ombi hilo limesalia kuwa matamanio ambayo hayajatimia.
Tunasaidia sehemu kubwa sana kulengamana na uhusiano wa utamaduni wetu. Hawa watu ambao wako hapa wote, kama sio kituo hichi, wangekuwa wote wako mchangani. Kitu ambacho tunaomba ni kwamba tunaomba serikali na mashirika tofauti tofauti iweze kutambua kaya hii, kaya Godoma, kwamba kuna shida. Shida ni chakula, wazee hawana chakula, malazi pia huwa ni shida, wazee wanalala chini, hawana mikeka. Mtu kule alikotoka alitoka kwa shida na bado yuko shidani mpaka sasa.
Aidha, Mzee Gona Konde Thuva ambaye ndiye mwenyekiti wa usalama katika kaya hii ameshinikiza viongozi serikalini kuwajibikia swala zima la wazee wa kaya, haswa katika angalau kuwapa malipo ikizingatiwa baadhi ya kazi wanazozitekeleza.
Ni vile mtu hakai na hawa watu, lakini kama mimi ambaye ninakaa na hawa watu, vile naona ni shida kubwa sana. Na kila siku tunaongea kwenye vioo, habari zote tunazipeleka, lakini bado hatujaona kufanikiwa. Hawa askari wanastahili walipwe mishahara, hawa wazee wanatakikana wanunuliwe nguo, nguo hawana. Kuna wazee sana hapa ambao sasa yani akilala na ile nguo, ukiwaangalia hivi ile nguo haimutoshi, lakini sasa atafanya nini?
Fauka ya shida na kukatikiwa tamaa ya kuishi maisha kama hapo awali, wakongwe hawa hujipumbaza na kujiburudisha kwa nyimbo na kusakata ngoma za kitamaduni ijulikanayo kama chechemeko, angalau kupoteza mawazo na kuondoa masononeko walionayo. Hata mimi sikutaka kuacha nyuma katika kunengua viungo nikiwa nimevalia vazi asili, yani hando, katika ile hali ya kuwapa motisha kuwa kiza kinapokithiri alfajiri haipo mbali. Kweli wahenga hawakukosea waliposema kwamba mti mkubwa ukianguka nyuni huyumba, kwani wazee hawa wangali wanapitia shida hata baada ya kiongozi wao Mitsanze kufariki na hawajapata wa kuziba pengo lake. Swali ni je, nani ataingilia kati kuokoa maisha yao? Nikiripotia Pwani TV, naitwa Rosalia Nyange kutoka Kaya Godoma.